Sasa waheshimiwa wabunge, nimuite Mheshimiwa Charles Kitwanga ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, naomba tu leo nitambue kwamba kuna maneno mawili huyo anasema nilikuwa sijui, leo nimeshuhudia. Kuna watu wenye akili ndogo na watu wenye akili kubwa. Leo nimeelewa na nimeshuhudia. Na baada ya kuelewa hivyo, sasa naomba nijikite kuwaelimisha kwa kutumia mfano rahisi sana watu wale wenye akili ndogo. Kuna mwimbaji mmoja hapa Tanzania nampenda sana, anaitwa Harmonize. Aliimba wimbo. Sasa watu wenye akili kubwa ndio wanaweza kuelewa alikuwa na maana gani. Aliimba wimbo unaitwa Matatizo. Na katika kuimba alisema mama ni mgonjwa sana. Wakati anazungumzia mama akasema angalau yale matatizo yaahirishwe, angalau tu apate muda wa kuahirishwa, kila siku matatizo. Lakini alikuwa na maana hii: mama kwa sisi wa Tanzania ni nchi yetu Tanzania. Baba Mungu aliiumba Tanzania. Na baada ya kutokea Tanzania tuna kiongozi wetu anaitwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ndio rais anayeiongoza nchi yetu. Katika kuiongoza nchi yetu ana maono ya mbali ya kuongoza na kuipeleka nchi yetu. Hoja hii ya azimio la kumpongeza spika kupitia mhimili huu linaonyesha kwamba spika kwa kumsoma na kumwelewa rais wetu ameplay his part kwa kuongoza huu mhimili ili usaidie hayo maono ya rais wetu kuyafikia. Huyu mtu hatuzungumzii spika, hatumzungumzii spika kwa mawazo yale madogo. Spika alichofanya ni kujenga system, na nilizozitaja hapa ni systems. Amejenga systems. Aondoke spika kesho, huyu Ndugai kesho kutakuwa na e-passports, kutakuwa na e-bunge. Awe ameondoka spika, uwe umeondoka naibu spika, lakini e-parliament itaendelea kuexist. Ndio sababu unamuona mtu mwenye maono kama hiyo anastahili kupongezwa. Mtu mwenye maono kidogo ya chini anazungumzia tablet. This is a tool to implement e-parliament. Anazungumzia tool badala ya kuona the system. Yote yaliyoko kwenye mambo matano niliyoyasema hapa ni system alizozijenga spika, na nyie wasaidizi wake mmemsaidia. Sikuzungumzia naibu spika, sikumzungumzia Kagaigai, sikumzungumzia secretary. Angalia tulivyo respond so fast. Tulipoona kuna matatizo ya system yetu, akaja na sehemu ya kuangalia. Sasa hatubonyezi, ni kwa sababu ya system iliyopo iko flexible, it can be changed anytime. Mtu ana mwenye maono ya namna hiyo anaweza kuwa hajafanya yeye, lakini mtu aliye rigid ukimwambia tufanye hivi, spika alikuwa na uwezo wa kusema tutapoteza hela tu, Lakini kwa sababu na yeye ana maono ya mbali na anatambua kuna rais mwenye maono ya ndani, amekubaliana na hiyo, tukawa na hiyo system. Harmonize anapoimba huo wimbo, tuwe tunaangalia nchi yetu Tanzania ndiyo mama yetu, na tujifunze nini kutoka hapa. Sisi nimezungumzia la bunge, lakini sasa hilo azimio lina mambo mengi, nizungumzie tu upande wetu wa bunge. Tukitoka au utakapokuwa unataka kwenda kugombea, put systems where you come from. Ukitoka ujulikane kwamba niliweka system hii na hii na hii, mi sio mbunge leo, lakini naendelea kuexist. Ndiyo spika wetu mwenye maono ya mbali na anastahili kupongezwa. Wewe ni waziri, wewe sijui ni nani upande wa serikali, put a system. Ningekuwepo rafiki yangu yule mtani wangu wa kule Isimani, ningemtania pale, yuko kwenye ardhi. Put a system. Ardhi watu wasigombane, wewe ukaenda kusimamia wewe, system ifanye kazi. Spika ameweka system hapo, watu wanatolewa nje automatically. Si spika anayekutoa nje, ni kwa sababu spika ameweka system kwamba wewe ukifanya hili na hili na hili, you go out. They are going out kwa sababu yana akili hiyo ambayo nimeisema, na kwa sababu hayafati taratibu. Spika hafukuzi mtu hapa. It's the system who takes you out. Na mtakaporudi na watakaorudi, mkiendelea kuvunja hiyo system ambayo ameweka speaker, you will go out. Mpaka nacheka na shangaa. Nimejaribu kuzungumza hiyo ili tuone. Na mimi nampenda sana huyo kijana. Hakuna wimbo anaoimba. Sina uhakika kama ni ya kwanza au ya pili. Ya pili. Hey, haya basi jamani. Naomba tu niseme hivi. Yote haya tunayoyafanya ni kwa ajili ya kujenga nchi yetu Tanzania. Mama yetu. Mama yetu. Huyu ndio mama. Baba yetu ni Mungu. Kiongozi wetu ni Mheshimiwa Rais ambaye kama ningepata muda nikianza kuongea hapa kumsifia na navyojua uwezo wake, inaweza ikanichukua masaa mawili. Sasa kwa sababu hiyo na muda na kengele zimelia, na mfahamu waziri mkuu alivyo mzuri anapofanya kazi zake, wote ningetaka kusifia, kuanza kuzungumzia ingechukua muda. Naomba tu niseme hivi, naomba kutoa hoja yangu, muiunge mkono.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Kwa utaratibu wetu ningekuwa natakiwa kuwahoji, lakini sasa kura zimekwisha kupigwa. Kwa hivyo na wabunge walio wengi wamekubali hoja hii ya kumpongeza Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo azimio la Bunge la kumpongeza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mafanikio ya Bunge la 11 limepita rasmi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nami niungane pamoja nanyi katika haya maazimio yote mawili. Niwapongeze wabunge wenzetu ambao walichukua hatua ya kuona kwamba haya mawili yote yanastahili. Kwanza ni hilo la makao makuu ya Dodoma, ni jambo jema na naamini litakuwa azimio hili likiungwa mkono kila mahali, kwa sababu kitendo cha kuweka makao makuu hapa na utekelezaji kuanza umewasaidia wananchi kupata huduma kwa karibu. Lakini pia namna mji wa serikali ulivyojengwa umewaweka hawa watu sehemu ambazo zinafikika, wote wako hapo hapo karibu karibu. Kwa hiyo mwananchi akienda kuhudumiwa na wizara hii anaweza kwenda wizara nyingine maeneo hayo hayo. Kwa hiyo tunawapongeza sana serikali kwa utekelezaji wa jambo hili.